Yale yanaendelea India, kuna kila sababu kama Wakenya kuendelea kuwa waangalifu zaidi, kuendelea kujilinda dhidi ya COVID-19.
Inahuzunisha sana ukiona kwamba sasa India watu ni mili inachomwa, na si mili tatu nne ama tano. Unaambiwa kwa masaa 24 wanakufa zaidi ya watu 2300, zaidi ya watu 2400. Serikali imejaribu kuchoma mili, sasa ni familia zenyewe zinaambiwa chomeni mwili, chomeni mwili. 24 hours mili ya watu inachomwa India. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana sana sana. Unakuta mpaka mataifa mengine yameanza sasa kuingilia kati kujaribu kusaidia taifa hili la India. Si maambukizi, si vifo.
Wajua kwamba kwa hakika huwa tunasema mgala muwe na haki umpe pia vile vile. Wakenya tumemsuta sana rais, tumesuta sana waziri wa afya Mutahi Kagwe, tukasema oh, lakini ukweli ni kwamba lazima tuchukue tahadhari.
Naam.
Kwa wakati nasema kwamba I was just trying to imagine, Melody, ingekuwa kwamba serikali, Rais Uhuru Kenyatta hajachukua hizi hatua za lockdown, hatua za curfew, tungekuwa wapi?
Tungekuwa pabaya. Tungekuwa pabaya. Hospitali zetu si ndio hizi tunazijua, zile ambazo zinafahamika kama referral hospitals. Wachana na hospitali za kawaida, lakini zile ambazo unasikia hapa nchini ndizo referral hospitals. Tayari uwezo wa hizo hospitali twajua.
Yaani tu kama tungeruhusiwa watu wakose kutembea na mask, watu tuzurure usiku kucha, yani ikiwa hata Melody ukisikia hospitali zetu ni ngapi zina vitanda vya ICU.
Ingekuwa mbaya, ingekuwa mbaya, ingekuwa mbaya.
Ikiwa Wakenya sisi wenyewe hutorokea India kwenda kutafuta matibabu, na wao sasa huko hali si hali. Kama Rais Uhuru Kenyatta angetangaza hizi tahadhari pamoja na Wizara ya Afya, ndiyo tumewasuta sana, tumewatukana sana, tumelia sana, njaa inatuumiza, vibarua tumepoteza, lakini
Ukiangalia kinachoendelea kule, ukiangalia kinachoendelea India, utajiambia basi nitavumilia, nitang'eng'ana, angalau maambukizi yashuke ndio tuendeleze maisha. Kwa hiyo tuzidi kuchukua tahadhari, tuzidi kushirikiana na serikali, tuzidi kumsikiza Waziri Kagwe akisema kitu tufanye, because si kwa sababu yake ama ya familia yake, it is for the sake of us Kenyans. Wakati rais anatoa baadhi ya masharti ambayo tunaona kama ni kali sana kwetu, tunahisi anatuumiza, tuangalie na tukumbuke kwamba ni kwa sababu ya Wakenya wote, si kwa sababu yake, si kwa sababu ya familia yake ati First Lady Mama Margaret Kenyatta na watoto wake. Hapana, ni kwa sababu yetu sisi sote, na tayari tuko na living example ambayo tumeona na ni India. We imagine hapa Kenya watu 2000 wakufe in a day, 2000 people.
Tuendelee kujilinda.
Tujilinde tafadhali.